Morrison ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri na hata kama jana alikosa penalti, lakini ukiangalia performance yake ni nzuri sana. Ukiangalia tactical quality yake ya intelligent passing yuko vizuri na ukiangalia pia tactical quality yake ya speed of play na speed of possession yuko vizuri sana. Ukija kwenye technical tactical work preparation for the next game anakuwa yuko vizuri, so kila mechi anakuwa anajiandaa vizuri kiufundi, kitechnical na kitactical work, unaona. Na ukiangalia level of technical and tactical knowledge ya kwake iko juu sana, unaona, na ni mchezaji ambaye kusema kweli ameperform vizuri sana toka aje Tanzania, na ukiangalia Yanga pia wanamtegemea sana. Ukiondoa ile penalty ya jana, performance yake ni nzuri. Ukija kwenye high level shooting, high level technique, high level concentration yuko vizuri sana. Ukiangalia technical skills ya control the ball, ukija kwenye physical fitness ya controlling the body yuko vizuri. Ukiangalia tactical awareness yake ya controlling the play yuko vizuri sana. Ukija kwenye soccer brain yuko vizuri, intelligent soccer yuko vizuri, movement timing yuko vizuri, na hatari zaidi ni kama ukimwachia, ukimpa freedom of movement inakuwa ni hatari sana. Ndio maana jana Prison walipata tabu sana. Na ukiangalia high speed dribbling, high speed play na speed of execution yuko vizuri sana. Ukiangalia kwenye lugha ya kitaalam tunasema a high individual skill level on the wings. Ana individual skill nzuri sana. Ball juggling yake ni nzuri sana. So kusema kweli Young Africans wamepata mchezaji mzuri kiplayer focus, player movement, ni mchezaji mzuri sana, na ukija kwenye hata kama jana ile penalty shooting alitoa nje, lakini bado ni mchezaji tunasema ni tactical intelligent player, unaona. Na ukimwangalia pia kwenye focusing play yuko vizuri sana. So kwangu mimi nafikiri Yanga wamepata mchezaji mzuri na ukija kwenye passing decision yake na kutoa zile passing opportunity na passing judgment yake ni mchezaji mzuri sana. So nafikiri nilisikia tetesi kama Mazembe wanamtaka, so kama atakwenda itakuwa good news kwa Young Africans, na sidhani kama atakaa zaidi ya msimu mmoja hapo kwa performance kama ile, so performance level yake iko juu sana.